Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Wakati kukiwa kumezagaa tetesi za mkali wa Bongo Flava Nasibu Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz kumuomba Zarithebosslady warudiane, na taarifa zikidai kuwa mazungumzo yanaendelea vizuri, yaani mambo ni fresh na huenda kupo hiyo iliyomeki headlines kipindi cha nyuma ikajirudia tena. Hatua hiyo inakuja baada ya mkali huyo wa singo ya Jeje inayotesa katika chati mbalimbali za muziki kumwagana rasmi na Mkenya Tanasha Donna. Pia mkali huyo anayeburuza kimuziki na kimafanikio katika muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz amehusishwa kutaka kuinunua timu ya Mawenzi Market FC ya mkoani Morogoro inayoshiriki ligi daraja la kwanza Tanzania bara. Hivi karibuni uongozi wa timu hiyo ya Mawenzi Market ulitangaza kuuza timu hiyo kwa shilingi milioni 100 kutokana na kukabiliwa na ukata mkali. Taarifa za ndani zinasema kuwa huenda Diamond Platnumz akainunua timu hiyo na kuibadilisha jina na kuita Wasafi FC na kuwa chini ya kampuni ya Wasafi, hivyo kujiongezea mashabiki zaidi. Diamond Platnumz Januari mwaka huu, wakati anahojiwa na Wasafi FM katika kipindi cha Sports Arena, alisema anataka kuanzisha kituo cha kukuza vipaji akishirikiana na wakongwe na manguli wa soka Samuel Eto'o na Didier Drogba. Pia alisema ataanzisha klabu ya Wasafi FC ambayo atahakikisha inashiriki ligi kuu Tanzania bara. Juma Kilangilo ambaye ni katibu wa Mawenzi Market alisema wadau wengi wameonyesha nia ya kuinunua timu hiyo, lakini ni mapema mno kuwataja kwa sababu hawajafikia makubaliano ya mwisho ya kuuziana timu hiyo. Kuhusu Diamond Platnumz kuinunua timu hiyo, Juma Kilangilo alikiri kusikia habari hizo na kusema kama ni kweli itakuwa jambo la heri na kuwakaribisha wote wenye nia ya kuinunua timu hiyo kufika ofisini kwao waweze kumalizana. Hadi sasa ligi ikiwa imesimama, Mawenzi Market inashika nafasi ya 8 katika msimamo wa timu 12 katika kundi B ikiwa na pointi 21 tu, huku Gwambina FC ya Misungwi Mwanza ikiwa ndio vinara wa kundi hilo wakiwa na pointi 40. Endapo Diamond Platnumz atafikia lengo hilo, atakuwa ameongeza wigo wa ajira chini ya kampuni ya Wasafi, pia kukuza vipaji vya Watanzania ambao wanasakata soka. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.